Ajili ya wale ambao wameendelea kuabudu pamoja nasi katika ibada ya masifu ya asubuhi na jioni, lakini pia katika siku za Jumapili ambako semina hii imeendelea. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya jioni ya maombi ya Ijumaa, Friday prayer. Tafadhali naomba ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 16. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16, taanza kusoma kuanzia mstari wa 15 mpaka ule wa 31. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 15 mpaka wa 31. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari wa 15 mpaka wa 31. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako, wala hukuniambia asili ya nguvu zako, wala hukuniambia asili ya nguvu zako. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamuita mtu akanyoa vile vishungi saba vya nywele na kichwa vishungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine, nitakwenda nje kama siku nyingine, nitakwenda. Na hii ndio nitakwenda ya Samsoni, nitakwenda nje kama siku nyingine, na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wetu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamuita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake, waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipokuwa akicheza. Samsoni akamuita Bwana akisema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akashika nguzo mbili katikati ya nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na mmoja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na Wafilisti hawa, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakatelemka, wakamtwaa, wakamchukua, wakamzika katika Sora ya Eshtaoli, katika kiwanja cha kuzikia cha Manoa baba yake. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Tafadhali usome pamoja nami kitabu cha Waefeso ule mlango wa 3 mstari wa 20 na wa 21. Kitabu cha Waefeso mlango wa 3, Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20 na wa 21. Biblia inasema hivi: Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo au kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Naomba turudie mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Umeapa kwa kinywa cha nabii Yeremia ukasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kuwa ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zetu za mwisho. Useme na kanisa lako waziwazi, ulitukuze jina lako katikati yetu. E Mungu wa rehema, mfalme wa amani, sema nasi, mioyo yetu inakuonea kiu, tunakungoja na kukuonea shauku. Utubariki sasa na daima, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma. Leo ni siku ya 33 katika mfululizo wa siku 40 za mafungo ya Kwaresma. Tunaadhimisha adhimisho kuu siku ya Alhamisi ijayo ya chakula cha Bwana. Tunaendelea na semina ya neno la Bwana katika Kwaresma ya mwaka huu, na kichwa chetu kinachotuongoza ni itakwenda. Tunalo neno kuu katika kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 18. Biblia inasema, nitaondoka nitakwenda, nitakwenda, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Na tuna neno la kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Na tunaangalia katika theolojia na falsafa ya neno hilo nitakwenda, na Yesu Kristo aliyebeba msalaba akitoka kwenye enzi na kuacha enzi mbinguni na kwenda kuwaokoa wanadamu sisi tuliopotea. Theolojia na falsafa ya neno hili nitakwenda.
Na hapa tunaangalia juu ya nitakwenda ya Samson. Samsoni akasema nitakwenda nje kama ilivyokuwa kawaida, lakini kumbe nguvu zilikuwa zimemwishia. Kichwa chetu cha somo jioni hii ya leo, jioni ya maombi, tuna neno, tuna kichwa nitakwenda, I will go, lakini tunazungumza juu ya nguvu itendayo kazi ndani yako, nguvu itendayo kazi ndani yako au uwezo binafsi. Nguvu itendayo kazi ndani yako au uwezo binafsi. Sasa tumeangalia katika kitabu cha Waamuzi na Waefeso, lakini kuna kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 na kuna kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 33. Hii nitaomba tu unukuu, utakwenda kusoma nyumbani. Hii nimekuwekea kama hoja ya kitheolojia ya mambo ambayo ningependa uendelee kujifunza. Wapendwa, leo tunataka kujiandaa na maombi. Kwa hiyo nitafundisha kwa kifupi sana ili tupate nafasi ya muda wa kutosha wa maombi. Na kama unaandika, andika pamoja na mimi hoja chache za kitheolojia. Kama unaandika kwenye diary ya kwako, andika pale hoja chache za kitheolojia kulingana na somo ambalo tumesoma. Kwanza, ndani ya kila mtu kuna nguvu ya kimungu. Ndani ya kila mtu kuna nguvu ya kimungu, divine power. Kila mtu ndani yake kuna nguvu ya kimungu, yaani kuna divine power. Na tunapozungumza nguvu ya kimungu, tunazungumza juu ya uwezo binafsi au nguvu itendayo kazi ndani yako, au nguvu itendayo kazi ndani yako. Unaweza ukamtofautisha mtu mmoja na mwingine kwa sababu ya nguvu itendayo kazi ndani yake. We can't share the fingerprints. We can't share. Hatuwezi hata siku moja tukashare alama za vidole. Kila mmoja ana tofauti ya kwake. Na ukigundua ya kwamba kila mmoja ana tofauti ya kwake, mara hiyo hiyo unatupa uchawi wa wivu. Huwezi kuendelea kuwa mchawi wa wivu kwa sababu hatutakaa tu share fingerprint. Hata tuende airport tukathibitishe tunapotoka nje, tunapoingia ndani, migration, mahali popote, we can share fingerprint. Kwa hiyo usijihangaishe, yani kuhangaika na maisha ya wengine. Yani hivyo tu kimsingi, hata kama nisingehubiri ningeweza nikaendelea na maombi mengine. Punga mkono pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Hii itakusaidia kupunguza jealousy na kusumbuka kwenye maisha ya kwako, kwa sababu huwezi kufanana na mtu mwingine hata siku moja, na hatuwezi kufanana, na Mungu hana mpango pia wa kutusababisha tufanane, na hatukuumbwa katika kufanana. Kuna nguvu itendayo kazi ndani yako ambayo ni tofauti na ndani yangu, na ambayo pia ni tofauti na mtu mwingine. Hiyo nguvu ni tofauti kabisa. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Waamuzi ya kwamba Samsoni alikuwa na nguvu ndani yake iliyokuwa inatenda kazi, na hiyo nguvu ilikuwa ni nguvu iliyowekwa na agano la kutokusema kile kitu kinachosababisha nguvu iwepo ndani yake. Mojawapo ilikuwa ni hizo nywele, ya kwamba hakuambiwa, hakuruhusiwa hata siku moja wembe upite kichwani kwake. Walikuwepo watu wengi, lakini Samsoni alikuwa naye very uniqueness power. Alikuwa na unique na utofauti wa tofauti kabisa, na alikuwa na nguvu ambayo mtu mwingine hanayo na hawezi kuwa nayo. Na akatafutiwa mtu mpelelezi wa kuja kuharibu maisha yake, huyo Delila, na habari zake mnazifahamu. Sasa mimi sitaki kuzungumza sana hapa kwa sababu hizi habari za Samsoni ni tangu chekechea, ni tangu Sunday school tumefundishwa mara kadhaa. Lakini ili tuweze kupata prayer point hapa, ili tuweze kupata hoja za maombi, kwanza kabisa lazima uelewe kutokana na Biblia, kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mwanzo 49 na Kumbukumbu la Torati 33. Katika kitabu cha Mwanzo 49 ni Yakobo au Israeli anatoa baraka kwa wana wa Israeli. Yakobo alikuwa na watoto 12, na kabla hajafa alitoa baraka.
Na kitabu hiki cha 49 katika kitabu cha Mwanzo kinaishia na kitabu cha 50 ambacho ni cha mwisho. Kwa hiyo kabla Yakobo hajafa aliwabariki wana wa Israeli. Kitu cha ajabu, aliwabariki kila mtu na cha kwake. Yaani hilo naomba usikie, kwa sababu ninyi walokole mmevurugwa vibaya mno. Wakristo mmevurugikiwa vibaya mno, vibaya. Na watu wengi duniani pia wameharibikiwa na kuvurugikiwa sana. Katika kitabu hiki cha Mwanzo 49, Yakobo anatoa baraka. Lakini anapotoa baraka anataja watoto wake kila mmoja kwa jina lake. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni enyi wana wa Yakobo, msikie Israeli baba yenu. Ruben, akaanza na Ruben, mzaliwa wake wa kwanza. Akaanza na Ruben, akaendelea mpaka mtoto wake wa mwisho. Sasa sitaki kuzungumza hapa. Lakini Ruben hakupata baraka ya hivyo, lakini alikuwa ametenda dhambi kwa sababu alichukua wake wa baba yake. Ukisikia hapa anasema Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipanda kitanda changu. Hii mtoto wa kwanza wa Yakobo anaitwa Ruben. Katika mambo aliyofanya mabaya duniani ni zinaa mbaya, akaoa wake za baba yake. Naye huyu alikuwa amepinda kama dawa ya mbu. Kwa hiyo akapigwa hapo na roho la kibarua na mahangaiko. Hakupokea blessing kwa kiasi hicho. Lakini Yakobo alimnena kuanzia Ruben mpaka last born Benjamin, mtoto wa mwisho wa Yakobo. Watoto 12, na kila mmoja alikuwa ana cha kwake. Kwa hiyo akawabariki Yakobo. Utaenda kusoma hizo blessings, utaenda kusoma hizo aina za baraka. Na alipokuwa anawabariki alikuwa anaweka, ana connect kitu cha tofauti. Ruben anatofautiana na Yusufu, Yusufu anatofautiana na Benjamin, Benjamin anatofautiana na Yuda. Tofauti ya kila mtu na baraka ya kwake na uwezo wa kwake. Huyo ni Yakobo, aliwabariki wana wa Israeli. Lakini Musa kabla hajafa, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 33, Musa kabla hajafa aliwabariki hawa wana wa Israeli wote kwa majina yao, na akawataja katika hicho kitabu cha 33. Hii ndiyo baraka ya Musa. Kama unasoma, hebu soma pamoja nami mlango huo wa 33. Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu alivyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake. Akasema, Bwana alitoka Sinai, akawaondokea kutoka Seiri, aliangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribath Kadesh, upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria ya moto moto kwao. Hakika awapenda hayo makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo toba. Watakatifu wake wote wamo mkononi mwao, nao waliketi miguuni pako, watapokea kila mmoja katika maneno yako. Kila mmoja. Musa alituagiza Torati ni urithi kwa mkutano wa Yakobo. Akawa mfalme katika Yeshuruni walipokutanika wakuu wa watu kabila yote ya Israeli pamoja. Rubeni na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Yaani kuna watu ambao Mungu amesema tu wawepo. Ruben aishi asife. Hiyo ni balaa kubwa. Na ninakuomba. Na hebu rudia tena hili neno hapa. Ruben na aishi asife. Yaani awepo tu.
na afya njema, lakini watu wake wawe wachache. Sasa nachotaka kuzungumza hapa, hii watu walio wengi, unfortunately, yani kwa bahati mbaya sana, watu walio wengi wanaishi, wapo tu wanaishi na hawafi, yani yupo hivyo kwamba anaishi, lakini muulize ni kitu gani ambacho ana impact nacho kwenye moyo wake, ana contribution gani juu ya uso wa nchi. Yaani hata kuotesha mti wa kisamvu, mtu apite achume kisamvu hapo muogo, ana contribution ya hivyo. Ndio hiyo aina ya Ruben, aishi na asife. Lakini katika kitabu hiki cha 33 Mungu alizungumza akambariki Ruben katika hiyo baraka ya kwake kwa sababu ya laana aliyokuwa nayo, lakini akambariki Yuda. Yuda alikuwa amebarikiwa na ufalme katika hicho mlango huo wa 33 mstari wa 2. Yuda alibarikiwa, yeye alikuwa na baraka ya kifalme, utawala na enzi. Naenda tu kwa haraka. Katika mstari wa 8, Lawi alibarikiwa juu ya madhabahu, ndio hao Walawi na madhabahu, na mmeona amezungumza hapa juu ya kulisha agano, na hiyo baraka ya Lawi inaanzia huo mstari wa 8 mpaka wa 12, mpaka mstari wa 11. Mstari wa 11 anambariki Benjamin, yeye anawekwa kwenye baraka ya afya. Ni watu wanaokuwa kabila la Benjamini, ni watu ambao wa masuala ya afya na utabibu, na mpaka kesho ndio wagunduzi wakubwa wa madawa na masuala yote ya afya huko Israeli. Haya, huyo ni mtoto wa 4. Mtoto wa 5 ameandikwa mstari wa 13. Yeye ni Yusufu. Yeye ameambiwa na kubarikiwa katika kila atakalolitenda litafanikiwa. Amebarikiwa na baraka nyingi sana. Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana kwa vitu vya thamani vya mbinguni, kwa huu umande na kwa kilindi kilalacho chini, na kwa vitu vilivyo bora vya matunda ya jua, na kwa vitu vilivyo bora vya maongeo ya enzi, na kwa vitu viteule na kadhalika na kadhalika. Alafu mtu mwingine aliyebarikiwa hapa ni Zabuloni katika mstari wa 18. Yeye alibarikiwa katika utalii, na mpaka kesho ukienda kule Israeli, wa Zabuloni ndio wanaoshughulika na mambo yote ya utalii, na ndio wanaotupokea kule matua guides wenye mahoteli, wamewekeza kwenye masuala ya utalii. Wa saba ni Isakari, yeye amebarikiwa katika madini na masuala yote ya madini, na ndani yake ni mtu anayetafuta madini na ni kabila lenye kuhangaika na madini huko Israeli. Lakini Gadi mtoto wake wa 8, actually hizo numbers haziendi kwa kuzaliwa, zinaenda tu, mwingine amemtangulia mwingine, kama Yusufu na Benjamin wametangulia, lakini ni wadogo. Lakini mstari wa 20 ni habari za Gadi, yeye ameambiwa juu ya mahakama na sheria. Anasema kwani ndiko ililikowekwa fungu la mtoa sheria, akajichagulia sehemu ya kwanza, kwani ndiko lililokowekwa fungu la mtoa sheria. Katika huo mstari wa 21 amezungumza juu ya sheria na mahakama, maloya, watu wanaozungumzia sheria ni wa kabila hili la Gadi. Lakini kabila la 9 ni Dani, yeye ni misitu na pori, mali asili. Lakini kabila jingine la 10 Naftali, hawa ni wafanyabiashara kuliko Wachaga wako Israeli. Hawa kabila la Naftali ni wafanyabiashara na wamepewa hiyo baraka ya biashara. Lakini pia Asheri, mstari wa 26, mstari wa 24, Asheri, mambo ya ndani na mambo ya kiusalama. Hawa ni wale watu ambao wanaangalia sana mambo ya ndani ya nchi na upelelezi. Lakini Simeon Katika mstari huo wa 26 na kuendelea mpaka mwisho, yeye ni jeshi, masuala ya jeshi. Kwa hiyo hawa watu wote kila mmoja alikuwa na baraka ya kwake. Sasa mimi ninachokuombea, na kwa nini hata nimekuonyesha hii milango miwili, baraka ya Musa na baraka ya Yakobo, ni ili upate nafasi na reflection ya pekee ya kujua ya kwamba wewe una baraka ya kwako ya tofauti na mtu mwingine. Na kama ni ndivyo, lazima leo uiombee hiyo baraka. Uache kukopi na kupesti, utapoteza muda sana hapa duniani. Kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Hebu wapunge mkono wao pamoja nami, alafu wampigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Yaani acha tu niseme hivi. Huwezi kulingana na hatuwezi kufanana na hatuwezi kulingana hata siku moja. Hata kama ni wachungaji, tukisimama hapa mbele tumevaa makanzu na stola, lakini hatuwezi kufanana. Nikisimama mimi, akisimama mchungaji Metili, nazungumza wachungaji wa Diocese ya Mashariki na Pwani. Nikasimama mimi, akasimama mchungaji Metili, akasimama mchungaji labda mchungaji Amani Limu, akasimama mchungaji Kijalo. Ni tofauti. Tukisimama hapa, uwezo wetu wa kufanya tofauti kabisa. Mchungaji Mwaipopo, wale wanaomfahamu, Mchungaji Metili ni mwimbaji, ndani yake kumejaa sifa. Mchungaji Mwaipopo ni mwimbaji, anaimba. Mchungaji Mwaipopo hata kesho kutwa amealikwa kwenda Columbus, Ohio kwa huduma hiyo ya uimbaji. Anaenda Columbus, Ohio Pasaka hii, kwa taarifa yenu kama hamna habari, kwa sababu ya kitu kilichoko ndani yake. Mchungaji Limo ni mchungaji anayesimamia miradi. Kwa mfano, ana uwezo wa kubuni na kusimamia miradi na amejibobea katika masuala ya education. Ndiye mchungaji aliyeanzisha shule ya Mbwawa na vitu kama hivyo. Mchungaji Mastai ni mchungaji wa deliverance. Ndani yake hakuna pepo, hata kama liko kwenye ukucha, hata kama limejifunika kwenye wigi, lazima litatoka. Hakuna namna ambavyo litaacha kutoka hilo pepo. Yaani hata kama limejificha kwenye wigi litachomoka tu. Ni mchungaji wa Lutheran. Wote tumevaa majoho na stola, hatutakaa tufanane mpaka Yesu arudi. Kuna wachungaji wengine ni viongozi, kuna wengine ni church history na kuhakikisha kwamba liturujia inafuatwa. Martin Luther yupo. Yaani hiyo lazima kabisa. Akienda kwenye ibada akikuta kinanda hakijaenda vizuri kwenye tuni ya muziki wa Lutheran, anaona siku hiyo Mungu hajakuwepo kwenye ibada. Ubiri hata ubiri hata mapepo yatoke, lakini kuna kitu kilikosewa pale akikwenda vizuri. Wapo wachungaji, wapo wengine ni mamlaka, ni watawala, ni viongozi. Mchungaji Jacob Mwangomola kwa mfano ni mchungaji mwenye, yani Mwangomola ana management sijawahi kuona. Ana utawala, ana uongozi wa kipawa na ana utulivu. Ni kifupi tu hivi, lakini achana na hiyo habari. Mchungaji Mwinuka, Mchungaji Mwinuka, Mchungaji Mwinuka, utawala na kusimamia mambo ya kanisa yaende sawa. Wachungaji, na mimi nimo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo wachungaji wote wamesoma theolojia, wote wamesoma chuo kimoja, wote tunavaa majoho na stola za kufanana, lakini ndani kila mmoja ana huduma ya kwake ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Yaani mimi utakufa. Kwa mfano, hebu niambieni Mchungaji Kimaro, ambaye mimi nipo kwenye ule mstari unaosema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya. Usitafute sauti ya kwangu, usihangaike nayo.
Kujua ni angapi? Nina mstari wa kusimamia mpendwa. Ujue Biblia inanipenda na iliona kabisa tungenyanyasika wengine hapa duniani. Lakini kwa sababu ya huo mstari mngenisumbua sana nyie kwa uinjilisti hapa. Mchungaji anaimbaje? Mchungaji mbona haimbi? Kwa sababu nina mstari wa kusimamia kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Sasa nipate uenda wazimu wa kwenda kushindana na kumuonea wivu mchungaji Metili kwa mfano, au Mwaipopo kwa mfano, wafa. Hakuna kitu ambacho ni, yani hata nikae miaka 100 haitakaa itokee. Lakini na mimi na cha kwangu nikishika hii microphone utasimama mahali ulipo. Kiti kimewekwa ili ukae, lakini nikishika hii microphone wewe utaacha kiti, utabeba kiti juu ya kwako. Aliyekuambia ubebe hujui, lakini kwa sababu kila mtu ana cha kwake. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Halafu inua mkono wako, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wote ni madaktari, wote ni madaktari na wanaandikwa dokta, na wote wanafanya kazi hospitali. Lakini huyu daktari wa jicho, huyu daktari wa koo, huyu daktari wa mifupa, huyu daktari wa meno ndenshau, huyu daktari wa nywele sijui. Kila mtu ana cha kwake. Wote ni madaktari, wote wameenda university moja, lakini hawawezi kuwa the same. Huyu daktari wa mambo ya wanawake, huyu daktari sijui wa ngozi, huyu daktari wa mifupa, bingwa. Kila mtu ana, wote ni madaktari. Ukiona daktari fulani wakivaa makoti yao, wote wamevaa makoti meupe, wote wako Muhimbili, wote wako India, lakini they are not the same. Sasa uachane, wote wamevaa uniform, wote wamevaa uniform, lakini no, wote ni jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote ni wanajeshi, wote wana nyota, wote wanapigiwa saluti. Huyu jeshi la Navy, jeshi la anga, huyu jeshi la mizinga huko Morogoro, huyu sijui ni jeshi gani, hivyo vikosi, kombania hizo, kikosi cha anga, sijui kikosi cha wapi, sijui kikosi cha wapi. Sasa wewe unataka uwe vyote? Ndio hapo ulipovurugwa kama chips mayai. Wote polisi, wote jeshi la polisi, hawa magereza, hawa imagi, hawa trafiki, hawa wafanya fujo uone FFU, wote wana vyeo, wanapigiwa saluti. Usije ukahangaika kupoteza muda wako kujaribu kufanana na fulani. Hiyo kitu haipo, haiwezi kutokea. Usijihangaishe. Kuna nguvu itendayo kazi ndani yako. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mwambie jirani yako kuna nguvu itendayo kazi ndani yako. Na ndiyo hiyo ambayo tunazungumzia hapa. Jambo la pili, dhambi ina uwezo wa kufisha uwezo binafsi ndani ya mtu na kutoboa macho. Dhambi ina uwezo wa kufisha uwezo binafsi ndani ya mtu, au ni dhambi peke yake inayofisha uwezo binafsi ndani ya mtu. Na kutoboa macho ni kupoteza maono, yaani to lose focus, kupoteza mwelekeo. Mabibi na mabwana, Samsoni alipofanya dhambi, akazungumza mambo ya nadhiri, akajiondoa kwenye unadhiri, alipoagizia kwamba nguvu zake na asili ya nguvu zipo kwenye nywele, ndipo alipokatwa na nguvu zake zikamtoka. Na kwa sababu hiyo dhambi inafisha uwezo binafsi ulioko ndani ya mtu. Nilishawahi kuzungumza nikasema, jamani, dhambi sio starehe hata siku moja. Hakuna starehe ya dhambi duniani. Lakini once mtu anapofanya dhambi, uwe na hakika umeondoa uwezo mkubwa sana ndani yako. Na Samson ndivyo ambavyo alipoteza uwezo uliokuwa ndani yake na ule uwezo binafsi. Aka lose focus, wakamtoboa macho, akapelekwa magereza, akaenda akasaga ngano.
Tumaini lake likaishia hapo, maisha yake yakaishia hapo. Alikuwa mtu wa taabu, lakini ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo akapoteza mwelekeo. Na jioni ya leo tunataka kuomba na watu wachache ambao pia wame lose focus, wamepoteza mwelekeo, hawaoni tena mahali wanaenda. Walikuwa wana ndoto kubwa, walishajiona kabisa, hata yeye mwenyewe anafahamu kwamba nilishawahi kujiona mimi kabisa ninaelekea mahali fulani, lakini kwa sababu ya dhambi nimepoteza mwelekeo. Jioni ya leo tutakuwa na nafasi ya kutubu, na ninajua kwa hakika Mungu wa rehema atatuhurumia. Jambo la tatu, nataka tuingie kwenye maombi. Uwezo binafsi unaweza kurudi tena baada ya toba. Uwezo binafsi unaweza kurudi tena baada ya toba. Samsoni, zile nywele zikaota tena. Uwezo binafsi ulioharibiwa au kufishwa na dhambi, ile nguvu itendayo kazi ndani ya mtu iliyoharibiwa au kufishwa na dhambi inaweza kurudia tena mtu anapotubu. Mabibi na mabwana, tunapoangalia juu ya taifa la Israeli na kitabu cha Waamuzi, kuna wakati wana wa Israeli walifanya dhambi, akainuliwa mwamuzi. Walipotubu walipata starehe, wakaishi kwenye nchi, ikazaa, wakala, wakanywa, wakaishi. Walipoenda na starehe, walipofika mahali wakafanya dhambi tena, walijikuta tena wanaingia kwenye mgogoro na Mungu, na wakajikuta wanapigwa, wengine kwa njaa, wengine kwa vita, wengine walivamiwa na Wamidiani. Gideoni akaja akawahamua, na wakati huu ulikuwa ni wakati ambao Samsoni aliwahamua kwa miaka 20, aliwazuia na kuwaondoa Wafilisti wasiwasumbue wana wa Israeli. Kwa hiyo kila mara walipotenda dhambi waliingia kwenye crisis, lakini walipotubu ule uwezo binafsi wa ndani ulirudi tena. Na mimi nataka nikutie moyo ya kwamba hata kama kuna mistake yoyote ambayo umefanya katika Kwaresma hii, acha huo uwezo wa ndani ukurudie tena. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninataka nikuhakikishie katika maombi ambayo tunafanya hivi leo, ni maombi ya kipekee ya kuhakikisha kwamba hautabakia tena katika mahangaiko na msiba ule ambao maisha yako yalikuwa yameshikiliwa katika taabu, katika kukata tamaa, katika ukiwa. Samson alisema nitaondoka niende kama ilivyokuwa desturi yangu, lakini alishindwa kwenda kwa sababu alikuwa ametenda dhambi. Na kuna watu ambao wameshindwa kwenda katika maono walio nayo, katika ndoto walizo nazo, katika huduma, katika karama, katika vipawa, katika kazi, katika baraka ambazo Mungu amekusudia katika maisha yao, kwa sababu ya dhambi. Kuna mahali ambako walitenda dhambi wakajifunga kwa maneno, na dhambi ambayo pia Samsoni alifanya ni kujifunga kwa maneno. Akawaambia yule mwanamke, ni nywele zangu ndizo zina asili ya nguvu, alafu ukininyoa nitabakia kama wanadamu wenzangu. Na mimi ningekuombea hivi leo, usiwe kama watu wengine, acha uwe wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiwe kama wanadamu wengine. Unajua, kuwa kama wanadamu wengine ni kuwa na the same character, yani unakuwa mtu wa kawaida mno mpaka unakuwa general, yani unakuwa wa kawaida. Lakini ni maombi yangu jioni ya leo, ile nguvu itendayo kazi ndani yako iweze kukuhuisha kwa upya na ufike mahali pa kuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu ambao wame lose focus, maono, uoni yale mambo ambayo unafikiria kwamba unategemea uyaone, uyatazamie, kuona mbali, kukutana na mambo makubwa kwenye maisha kwako. Sasa hivi huoni mbali, unaona chakula cha leo, una uchumi tunaoita hand to mouth economy, yani kutoka mkononi kwenda mdomoni, uchumi ambao ni loko mno, ni umaskini. Kwa hiyo hauna focus ya muda mrefu, hauoni mbali, hauoni pale ambako mwanzoni ulianza kuona katika maisha ya kwako. Wakatoboa macho ya Samsoni, wakaondoa focus kwenye maisha yake. Lakini ahimidiwe Mungu aliyeiweka Kwaresma, ni wa rehema. Biblia inasema zile nywele Zikaanza kuota tena. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ni maombi yangu jioni ya leo, katika kila kitu ambacho kilipotea na kikurudie tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya, mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Na Biblia inasema zile nywele zikaota. Ahimidiwe Mungu ambaye mikono ya wanadamu ikikunyoa, Mungu ataachilia nguvu ya asili itakayokupandisha tena. Wapo watu wanaonielewa sawa sawa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili, waambie zile nywele zikaota tena. Na mimi ninasema na watu wachache jioni na usiku huu wa leo, hiyo biashara itarudia tena kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa itarudia tena kwa jina la Yesu. Hiyo amani itarudia tena kwa jina la Yesu. Huo ushindi utarudia tena kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa? Ninatangaza kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, kila kilichokuwa kimepotea kitaota tena. Yeah, watu walikuwa wameshasema COVID-19 imekufilisi, hauendi tena popote. Watu wameshaona nyumba yenu na familia yenu imezomewa. Hizo nywele zitaota tena kwa jina la Yesu. Hizo nywele zitaota tena. Wako wapi watu wa Kwaresma hapa wanaweza kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe? God at work. Mungu yupo kazini. Hebu nisaidie kwa kuambia watu wanne watano, God at work. God at work. Mungu yuko kazini. Hawa Wafilisti waliokuwa wamekaa wanafurahia, wanashangilia. Samsoni hana macho, Samsoni hana uwezo, macho yake yametoboka. Wafilisti wanafanya sherehe. God at work. Zile nywele zikaota tena. Wako wapi watu wanaonielewa? Wakati adui zako wanafurahi ni wakati Mungu yupo kazini anafanya shughuli. Ni wakati ambao Mungu yuko kazini. Wako wapi wanaonielewa hapa? Wakati wanapelekeana kadi, wakati wanapongezana, God at work in the name of Jesus. Mungu yupo kazini. Wako wapi watu wanaosema Mungu yupo kazini? Kwa habari ya biashara yako, Mungu yupo kazini. Kwa habari ya watoto wako, Mungu yupo kazini. Hata kama wanavuta bangi, hata kama walishahama nyumbani, God at. Wako hapo wanaonielewa hapa, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Yeah. Samsoni yuko pale, alafu Wafilisti wana raha. Unajua kuna watu ambao kadiri unavyotaabika ndio wanapata starehe na appetite. Wakati wakipata appetite hawajui ya kwamba nywele zinaota, na mwenye kuziotesha ni Jehova Elishadai. From bitter to better in the name of Jesus. Hebu nisaidie kuweka lile bango lililoandikwa pale, from bitter to better. Nataka nikuambie, hautaishi kwenye miiba milele, hautaishi kwenye aibu milele, hautaishi kwenye taabu milele, hautaishi kwenye ufukara milele, hautaishi kwenye magonjwa milele, hautaishi kwenye umasikini milele, hautaishi kwa kuluzi focus milele, hautaishi kwenye taabu milele. From better.